Karibu Tuzo Online.
Watu wanasema ili ukosee, ili upatie, ili uonekane bora lazima ukosee. Lakini ubaya ni kwamba safari tumekosea zaidi. Msemaji anapenda kutumia tumetoka kwenye mbaya tumeingia kwenye mbaya zaidi. Ya, ni maumivu makali ya wanasimba, ndio maana unaona tunavurugana sana sana. Na lazima tuvurugane. Ukiona mtu anatuchelewesha kwenye mafanikio lazima tumvuruge.
Kama mvuruge.
Yes. Japokuwa wengine wavurugiki, wamegoma. Na kuna watu wanasemaga oh, Zuchu ni king'ang'anizi. Mshakutana na mtu anaitwa Mangungu nyinyi. Ah. Ile chuma achana nayo. Mimi nimemshindwa. Ni baba yangu. Mangungu ni baba yangu na namheshimu, namkubali. Lakini tu kuna ile kauli ya Zuchu kwamba ni king'ang'anizi, mujaribu kutafiti, kuongeza utafiti wa mbele. Watafute jina inaitwa Mangungu.
Sawa, kumekuwa na huu mjadala wa Mangungu, yani watu wanazungumza sana Mangungu, Mangungu. Na wewe pia una support, yani moja ya viongozi Mangungu na yeye angejengua.
Yes. Yes. Ya, nafikiri tuna hoja za msingi sana kwa nini mwenyekiti ajiuzuru kwenye nafasi yake. Na watu ambao wanapaswa kumuondoa mwenyekiti ni wanachama. Na wanasimba wakiamua wanaweza. Kama waliamua kwenda kumtoa mzee Dalali, wakamgongea tu mlango na akatoka. Mangungu nani bwana asitoke? Sio, unanielewa? Ni kwa sababu pia tumeona yeye ndio yupo kwa ajili yetu ya 51%.
Yes.
Inawezekana upande wa mwekezaji kulikuwa na mambo mengi yanafanyika, tumekuja kuwasikia juzi. Maana yake ni kwamba kuna mtu mmoja anaitwa sijui CPA, sijui CPA.
Yes.
Yes, aliongea vitu vingi. Inawezekana alikuwa na hoja za msingi.
Yes.
Lakini je, huo wakati wote alikuwa wapi bwana CPA? Maana yake tunarudi pale pale kwenye unafiki. Yes, tukikataa unafiki, tukipunguza njaa, tukipunguza propaganda, tukisimama kwenye mstari, kwa sababu sisi tuna 100%. Tumekuwa tukiwalaumu viongozi wa bodi ya wakurugenzi, lakini bado sisi wenyewe kama wanachama kwenye asilimia zetu 51 tumezifanyia kazi gani? Tunarudi kwa bwana Mangungu. Mpaka leo matawi yamekufa. Umenielewa? Matawi mengi yamekufa. Simba haijasajili wanachama wapya. Tunarudi kwenye mfumo wa transformation. Umefikia wapi? Mfumo wa transformation una takriban miaka 6 sasa. Haujakamilika. Wewe kama nani anakwamisha? Wewe kama mwenyekiti wa wanachama ambaye una 100% umezifanya nini? Leo hii Mangungu anakuja na hoja dhaifu kabisa, anatuambia oh, ukitaka unitoe mimi uwe sijui una kadi ya wanachama. Hizo ni hoja dhaifu na huwezi kuambia wanasimba hivyo kwa sababu umeshakosea. Sio, unanielewa? Unasema eti oh, nitajie timu 5 zilizofeli ambazo hazijawahi kufeli kwenye usajili. Hoja dhaifu. Mwenyekiti kama yule ambaye una 100% kwenye klabu unategemea aje kukuletea mawazo ama matunda chanya kwenye klabu? Anatoa wapi? Wakati namna ambavyo speech zake ukizisikiliza zinakuwa hazina afya. Mwenyekiti wa wanachama ambaye umekamatia 51%, tumekuwa tukilaumu tunasajili wachezaji wa bovu. Tunawalaumu akina Mo, tunawalaumu akina Try Again, tunalaumu. Sisi kama wanachama asilimia zetu 51 tumezifanyia nini? Matawi kibao yamekufa. Sio, unanielewa? Hakuna kitu chochote ambacho tumekipata. Kadi ya wanachama ukitafuta ya Simba sasa hivi kama unatafuta tishu ya blue. Sio, unanielewa? Ni ngumu. Umenielewa vizuri? Yes, na yule bwana mkubwa bwana ameshasema hatoki. Kashasema hatoki. Hatoki. Vyovyote mtakavyofanya ni majini ni nini. Sasa yule inabidi tumchomee ubani mashtaka. Tumshtakie kwa wazee.
Unadhani kwa nini sita kusema anatumia neno anang'ang'ania, lakini kwa nini yeye hataki kuachia ngazi wakati kuna pressure kubwa ya mashabiki
Sasa sijui kwa nini, kwa sababu watu ambao anaowasimamia ndio watu ambao hawamtaki.
na ndio ambao ndio nyinyi
Ambao ndio sisi hatumtaki. Sasa sijui kwa nini hataki kutoka. Na hana kauli nzuri. Yaani hoja zake bado ni dhaifu. Mwenyekiti wa club, mwenyekiti wa wanachama, mwenye hisa 100% ambaye club kubwa kama Simba inakutegemea, unakwenda kwenye vyombo vya habari vikubwa, unatoa hoja dhaifu, unatoa maneno ya kukaraisha watu eti oh, mtu anataka nitoke ukuta hana hata kadi. Wakati timu imevurunda takriban misimu mingapi? Mitatu mfululizo. Wachezaji wabovu tunasajiliwa tu, watu wamekaa kimya tu. Tunalaumu Omo atoi hela. Sisi kama wanachama tumefanya nini? Mwenyekiti wetu aje atujibu. Umenielewa?
mlishakaa naye
Unakaa naye wapi Mangungu? Hebu niambie.
labda kwenye hii season ya tangia amechaguliwa kuna vikao labda vya nyinyi na mashabiki na mwenyekiti
Anataka kukaa na nani?
na nyinyi Mangungu?
Yupi? Juzi kulikuwa kuna mkutano na nini, si umevurugika ule mkutano? Wewe unajua kwa nini? Kazi ni kubwa kumtoa Mangungu. Kwa hiyo tu mimi kama dingi yangu Amegoma. Watu wanasema ukishindwa kupigana naye ungana naye. Taungana naye tu Mangungu. Sasa utafanyaje?
Unafanyaje?
Ni baba yangu, ni dingi la dingi. Na nimemsikia anasema eti anatoa hela za usajili. Kuna story kuzisikia zinachekesha. Mangungu ana hela anaitolea wapi?
Labda anazo.
Utani.
Unazungumziaje ujio wa tajiri kwa maana mwekezaji Mo?
Yes, miongoni mwa kitu ambacho kimenipa faraja na nampongeza pia, japokuwa bwana Mangungu pia alisikika kwamba akisema Try Again amemwomba Mo arudi, wao ni mawazo yake na nini na nini, lakini miongoni mwa jambo la maana limefanyika ni kumrudisha Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Yaani kila mtu amerudi kwenye nafasi yake.
Kasi yake.
Try Again amerudi kwenye nafasi yake, Mo Dewji amerudi kwenye nafasi yake. Huo moto kaka utakao kuja kuwashwa sio ya nchi hii. Na ukimuona mtu anamsupport Mangungu jua wewe ni Yanga.
Ni kweli mashabiki wengi wa Yanga
Yaani ukimuona mtu anamkingia kifua Mangungu, huyo ni Yanga. Shabiki wa Simba ambaye anahitaji maendeleo. Ni mwenyekiti wetu, lazima tumkosoe. Kwani asikosolewe? Tunamkosoa ndani ya misimu mitatu, hakuna kitu ambacho kimefanyika. Okay, tuachane na hayo masuala ya usajili, hatuna hela. Turudi hapa kwenye matawi. Matawi kumekuwa na mkanganyiko mkubwa sana ndani ya Simba Sports, hususan pande za matawi. Kwa mashabiki naamini kwa matawi kwa matawi, pasuko umekuwa mkubwa, matawi mengi yamekufa. Yeye kama mwenyekiti ametumia nafasi gani ya uwenyekiti wake kuyafufua matawi ambayo yamekufa? Sio, unaelewa? Wanachama wapi wanashindwa kusajiliwa? Yeye kama mwenyekiti nini ambacho anakifikiri? Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo ndugu yangu, kazi ni kubwa. Kazi ni kubwa, na huyu ni mwenyekiti wetu, tunamsema, tunamwambia, tunamkosoa. Sio, unanielewa? Na ni haki yetu kumkosoa kwa sababu wanachama na mashabiki ndio wamemweka pale. Wao ndio wana uwezo wa kumkosoa na kumtoa. Kwa hiyo swala la bwana Mangungu kuachia ngazi tunaona kama tumefeli. Yeah.
na kwa wale viongozi ni huyo tu ndo ambaye anatamka sana. Wengine
Sasa hivi ni Mangungu. Mwanzoni alikuwa ni Salim Try Again pamoja na Mangungu. Yes, pamoja na wajumbe wa bodi. Lakini wajumbe wengi wa bodi tayari Mo Dewji ameshawatoa, amewawengua, wamejiuzuru. Sasa wakina shangazi wale na wajumbe wengine wa upande wa mwekezaji. Kwetu wameng'ang'ania, anatoka yule CPA, CPA anavaa miwani, unaenda kuongea hoja za kipuuzi kabisa mbele ya media, hoja za hovyo ambazo hazina msingi wala hazina afya kwa klabu. Unatoka mbele unatuambia oh, Mo amesema hela zake za mchicha alizonunua. Sikiliza nikwambie, Mo ana makosa yake na tunajua, ana madhaifu yake na tunajua, lakini lazima aheshimiwe kwa sababu Mo ndo ameileta heshima ya Simba Sports, tena wakati ni mwenyekiti wa bodi. Na ukiona kuna waandishi wa habari wanampinga Mo au wamelipwa, sababu watu wanajua Mo akirudi kuwa mwenyekiti wa bodi shughuli nzito, kuna wamekwisha, yani wamekwisha, sio, umenielewa?
wanajua moto wake.
Kwa hiyo ukiona kuna waandishi bado wanaendelea kuulizia, mbona waulizii mchakato wa mabadiliko wa Yanga umefikia wapi? Wameng'ang'ania wa Simba. Kwa nini kwa Mo Dewji? Wanajua.
Labda kwa sababu Yanga wanafanya vizuri.
Tulia nikwambie, wanajua moto wa Mo. Akirudi kwa Mo, wakati Simba inachukua ubingwa misimu minne mfululizo, Mo alikuwa ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Alivyoondoka ndio tumefeli. Amerudi kwenye kiti chake. Miruzi lazima iwe mingi. Mbwa lazima wabweke sana. Kwa sababu anajua the Lion OG mwenyewe amerudi kwenye kiti chake.
Karudi. Wewe unaamini kwamba kuna mabadiliko makubwa yanaenda kutokea?
Yes, sana sana. Kurejea kwa Mo kunanipa faraja. Kurejea kwa Mo kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Kwa hili nitampongeza Salimu Try Again kwa kumuomba bwana Mo arudi kama mwenyekiti wa bodi, kwa sababu najua Mo amerudi mwenyekiti wa bodi kaka. Nani tutamtaka?
Burudani.
Madalali wote piga chini. Madalali wote piga chini.